Mashaka, mambo vipi babu?
Eh bwana, safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa kama
Mnyama kafurukuta anaondoka na moja alama.
Kwanza yeye mwenyewe amini macho yake ndugu yake, kwa nini katoka sare? Kwa sababu unaona pia nilompelekea yeye mwenyewe mpaka sasa hivi ukimuuliza, na ndio maana ukiangalia kwenye kwenda kwenye zile dakika za mwisho, naona kule majukwani tulibaki sisi tu. Mwisho wa siku watu walishakurupuka, yani amini kilichotokea. Sasa wale walikuwa wanamsifia huyo Pili. Sasa huyo Pili yuko wapi? Mbona alikuwa anazunguka tu na kaptula ndani mle? Na sisi tulimwambia atakutana na wanaume. Unaona ile mizeri ya Aziz Ki, angedaka Manula ningemuua siku ya leo mimi.
Lakini mzee Utopolo, kama Simba walikuwa wanapiga lile pira biliani kuna muda.
Pira litoke wapi? Mimi nikiangalia hata ile goli walofunga wao, mimi nimeona papatu papatu tu. Yaani ile goli alofunga yule mchezaji wao yule. Mimi nimeona gongana gongana papatu papatu na shanganya hapo inatikisika. Lakini ile goli la Aziz Ki, baba iga ufe Manula angedaka tungemuua sisi ndugu yangu. Ana timu. Haya, leteni. Leteni huyo Pili tena. Sasa hii wazungu wanasema game is over, mtani bado hatujamaliza. Bwana kuna mzunguko wa pili unaofuata huko. Tukitoka mzunguko wa pili bado kuna michuano ya Azam Federation. Huyu mtani bado hajachomoka bado. Yaani huyu bado hajakurupuka. Baba, yule Mgunda mimi na wasiwasi naye ujue. Mimi ni ngomba undiwe tume. We muda wote mikono ipo kwenye suruali, si mna nini mle? Hey, yani kwanza siku leo nimenusuru kibarua cha Mgunda. Yaani leo ningemkunguta kibarua cha Mgunda ingekuwa bye bye. Sasa mimi na yalo nusurika nani? Nimekwambia Mgunda leo kanusurika, kaponea kwenye domo la mamba. Yaani ningemkunguta leo Mgunda, kesho ungesikia yuko Tanga. Na ndio maana nimekwambia mtani huyu bado hajanikimbia bado. Hili game bado linaendelea. Season part 1 imeisha, tunakwenda season part 2. Ama hakika siku nikikutana naye nitamkunguta. Kwa leo shukuru leo katokea kwenye domo la mamba. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua. Mzunguko uliopita, mzunguko wa kwanza tulitoka sare, mzunguko wa pili tukatoka sare, nikatangaza ubingwa, nikaenda nikamkungutia Mwanza, Cosco leo kachomoka, bado mechi itakayofuata kwenye mzunguko wa pili tukitoka sasa yeye Eh bwana, hebu ona.
Ligi na pale juu anatangaza ubingwa. Hilo goli moja linalo
Mpe nafasi, mwamba anapiga back vocal, njoo hapa mbele usikike.
Hilo goli linaloniweka juu pale Utopolo, nakwenda kutangaza ubingwa pale juu, sitoki.
Ufanyeje?
Na mapro ya?
Ufanyeje pale juu?
Sitoki juu. Nakwambia mimi mtangazaji, nitakupa na namba yangu na ubingwa nachukua. Na huyo mchezaji unayomsajili kwa hela kubwa tamtoa pale.
Lakini kapiga lile lifaulo la litalamana.
Kawaida tu, kawaida kwa Manula. Manula kafungwa na Feitoto goli kama lile. Tunawapiga Yanga goli 4 FA. Kwa hiyo ni kawaida kwenye football. Na zile nafasi huwa hazijirudii. Mara moja zinatoka kwenye chance. Na mimi nakuhakikishia game ya leo ilikuwa iko fair, siwezi kumlaumu Kayoko, amechezesha mpira mzuri sana. Mpira una matokeo matatu. Nani kabebwa? Nani kabebwa? Nani kabebwa?
Anakuambia yeye anaongoza ligi. Muulize anaongoza kwa ana pointi ngapi? Yaani pale alipokwepa ananing'inia kwenye kamba kwani kianguo.
14 mtangazaji. Na clean sheet mimi naongoza, sijui unaelewa. Mchezaji wangu Fili amemzidi katika klabu ya Yanga, anaongoza kwa magoli. Wewe unahitaji nini? Clean sheet inaongoza.
Huyo Pili muulize amekutana na nani, atawafunga vibonde wezie.
Sasa Mayele amenifunga mimi kwenye ligi hapa.
Nimekwambia huyo Pili atawafunga vibonde wezie.
Anafunga na kupata chance. Sio lazima kama nyinyi eti mchezaji acheze afunge kila mechi, akikosa mechi moja basi mnamhukumu. No, Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa brother. Na sasa hivi akili yetu sisi ina focus kwenye makundi. Sijui unaelewa? Hawa wanaangalia best loser tayari, na tutakuja tarehe 2 kuisapoti klabu African moja kwa moja kwa mashabiki wote wa Simba. Tarehe 2 tunakuja kuisapoti klabu African hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Uje nakuja kukuta